Neko vuguvugu la vijana wa Gen Z chini ya mpango wa Niko Kadi walikusanyika jijini Nairobi kujisajili kuwa wapiga kura kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Ili kufanikisha usajili wa idadi kubwa ya vijana, tume ya IEBC ilihakikisha maafisa wa tume kutoka mabunge yote ya Nairobi wanaweka vituo katika maeneo mbalimbali katikati ya jiji la Nairobi. Muthoni Brenda alihudhuria shughuli hii na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Vijana chini ya harakati ya Tuko Kadi walifika kwa kishindo nje ya jumba la National Archives jijini Nairobi, akiwahamasisha Wakenya hasa vijana kuchukua fursa ya zoezi la usajili endelevu la siku 30 na kusajiliwa kama wapiga kura.
It's a Easter Sunday, tulikuwa tunatafuta watu wakuja wachukue kura, tukaweka wito wetu kwa IEBC na ndio wameleta, unaona wameleta hizi zote, tuko na watu huko juu, tuko everywhere, watu wanakuwa kadi CBD.
Mabunge yote ndani ya Nairobi yalifikisha wasajili wao wa IEBC katika eneo la National Archives, wote wakiafikia kuhitimisha lengo lao la kusajili wapiga kura milioni 2.5. Vijana wa kizazi cha Gen Z walikuwa wakiwavutia watu kando kwa kando, wakiwauliza iwapo wamejisajili kama wapiga kura. Wengine waliokuwa wakienda kufurahia mechi ya soka kwenye uwanja wa Nyayo National Stadium walizuiliwa na kusajiliwa kabla ya mchezo kuanza.
Today we were going to watch the game FC against Murang'a Seals, but I thought it's important before we go to the pitch, I take my friend Fred to go and register for to get the card to be ready for voting coming next year.
I'm part of the people that should be blamed for not choosing the right leaders because my vote has been silent. But now this coming election, I will ensure that I make the right decision.
Hata hivyo, wengine kama Ann walifika hapa kufanya biashara na wakaeleza kuwa hawaoni umuhimu wa kujisajili kuwa wapiga kura.
And unless those like ground roots are changed, hata muvotie Yesu, hakuna kitu ita happen, bado tu wataiba because the government is still the same.
Iwapo lengo la wapiga kura wapya milioni 2.5 litafikiwa, kutategemea sio tu katika juhudi za uhamasishaji, bali pia kasi ya kuondoa vikwazo vinavyokwamisha usajili. Muthoni Brenda, runinga ya TV47 kutoka jiji la Nairobi.